Kwani Madrid kuonyeshwa kadi nyekundu ni mara ya kwanza hii? Mbona onyeshwa mara nyingi tu. Umeshasikia nalalamikia kwamba kadi nyekundu tumepewa pengine nini?
Na hiyo kadi ukiifuatilia, mchezaji wa Madrid alitamka neno ambalo mwamuzi yule hajui Kiingereza vizuri. Kwa hiyo alilitafsiri tofauti kwamba ametukanwa, akatoa nyekundu.
Haya, unaona sasa. Inaona mimi nikisema neno hapa la kilugha hapa, nikisema la kilugha tu hapa basi maana yake itakuwa ni matusi tu.
Mimi sasa nikalisikia, mbona kama ananitukana nakupa nyekundu.
Sasa hapo kama kwa kauli hiyo tu peke yake hapo. Yaani kadi inastahili ifutwe. Kwa sababu refari mwenyewe anathibitisha kwamba hana uhakika yule alimwambia neno gani. Kwa hiyo alimpa kadi nyekundu kwa kukisia tu.
Yeye alihisi ametukanwa.
Sasa utachezesha.
Baada ya hapo sasa yule refa kashafungiwa, kasimamishwa.
Matokeo kule ishakuwaje?
Matokeo yamebaki vile vile. Sasa hii swala la kujiondoa unahisi wako sahihi?
Wanatishia tu, lakini kwamba ili kwamba ujumbe uwafikie wale wa shirikisho la soka kule, kwa sababu wale kwa kule Spain wale akiongea Madrid au akiongea Barcelona ni mtetemeko mkubwa sana kwenye shirikisho lao. Kwa hiyo wametumia hiyo kufikisha ujumbe, lakini sio kwamba kweli wanataka kujitoa, lakini wafikisha ujumbe.
Manake isije kaonekana mnawakimbia Barcelona mzee.
Barcelona hawezi kukimbiwa na Madrid.
Ndio maana yake sasa hivi.
Timu hizi hazikimbiani.
Hata Tanzania hapa tunaonaga watu washatishia kuondoka.
Hakutishia kuondoka kote kote. Kwa hapa nyumbani kote kote.
Wewe kutishia yenyewe kukimbia, wazee wakaitisha kikao.
Sawa, kuna wengine wametisha jana tu. Jana tu tayari mbio anataka kwenda kwa mama. Oh mama, inakuwaje kiongozi wa serikali anasema Yanga ifungwe? Ala. Haya kusema Yanga ifungwe si maneno tu mdomoni. Huyu anasema kwamba Yanga ifungwe na huyu anasema kwamba anayetia nguvu zake kabisa kusaidia Yanga yupi ana nani? Anaharibu mpira.
Hatari sana.